Katika mechi tatu ambazo zimepita Simba hajafanikiwa kupata matokeo mazuri kwa maana ya ushindi. Alianza katika mchezo wa tani zenu ule wa Ngao ya Jamii, lakini akaja pia na huu hapa wa juzi kwamba hamjafanikiwa kupata matokeo mazuri. Leo mnakuja kucheza na Dodoma Jiji. Mnadhani mtapata matokeo ya kuwafurahisha?
Kwa hiyo nataka nikwambie kwanza ambacho nafikiri wachambuzi wengi na sijui hawajui, sijui wanafanya makusudi.
Ndio.
Timu yoyote inapofanya pre-season ya kweli na ya nguvu,
Ndio.
ikaja ikakutana na timu ambayo haikufanya pre-season ya kweli na ya nguvu, timu iliyofanya pre-season ya kweli lazima itapata tabu.
Ndio.
Ni kwa sababu pre-season ya kweli na ya nguvu huwa inahusisha mazoezi magumu mno.
Ndio.
Kuna vitu wanafanya vigumu mno. Kwa hiyo mechi za kwanza 2-3 miili inakuwa haijafunguka.
Yaani wanakuwa na fatigue.
Ile ambayo haikufanya pre-season ya kweli utawakuta wako flexible, miili bado imefunguka. Madhara yake utakuja kuyaona baada ya mechi 10. Wakati hawa wanafunguka, wanaanza kucheza soka ambalo wananyumbulika. Hawa ambao hawakufanya pre-season wakafanya vizuri mechi za kwanza, ndipo utaanza kuona wanaumia viwanjani, wanadondoka, majeruhi ya muda mrefu. Hiki kitu inabidi uwe na akili ya mpira, ujue mpira ndio utajua vitu kama hivi. Ila sasa unaponiambia Simba mechi 3, sijui na Mazembe, sijui na Biashara, Yanga ziko 4. Kuna ile Yanga iliyocheza na Rivers ya Nigeria, hiyo ni ya kwanza. Kuna Yanga ya pili ambayo huwa inapatikana kucheza na Simba. Hii huwa ni special kucheza na Simba. Hii ni Yanga ya pili, sijui inapatikana wapi. Kuna Yanga ya tatu iliyoanza ligi ambayo hiyo ndio Yanga, hiyo ndio Yanga hiyo.
Ndio.
Yaani Yanga, yani pale ukishaangalia ile mechi ya Yanga na Kagera, unajua Yanga ni ile ile. Ile ndio Yanga. Alafu kuna Yanga ya nne ni kali. Yanga ya nne inaweza kuchukua kombe la dunia la vilabu.
Ipi? Ipi hiyo?
Inapatikana kwenye Instagram na mitandao. Yaani wanachonga hao, yaani ukiwakuta wamekaa wanachonga, unaweza kuona sasa hii ndio timu bora duniani kuliko zote. Nenda kwenye pitch, hamna kitu. Sasa kwa hiyo wakati mwingine mnapokuja kusema sijui mechi tatu Simba kacheza hajacheza, hivi vitu lazima mvijue. Mnaona mjezi iko Yanga 4, iko Yanga iko mitandaoni, iko kwenye Instagram, iko kwenye WhatsApp, hiyo inatisha.
Ndio.
Yanga hiyo.
Lakini wanachosema Yanga kwa maana labda si ndio wanachokifanya uwanjani, kwa maana kama wamepata matokeo mbele yako si lazima watambe.
Sikiliza. Yanga hii timu inaitwa Yanga iliwahi kwenda pale Kagera na ikashinda goli 6 na Simba akawa bingwa. Sijui mnakumbuka ule uwanja wa Kagera ni uwanja wao wa kujidai miaka yote, pale ni sehemu yao kujidai. Lakini nataka nikwambie hivi, nikiitazama Simba, nikimtazama Sakho, nikimtazama Kanouté, nikimtazama Banda,
Mbona wanasema mmepigwa sasa katika wachezaji uliowataja?
wewe umewaona?
Na mimi nimewaona, lakini mashabiki wa Yanga kama kina Mama Manju wanasema hamna kitu.
Unaonaje? Sasa ngoja nikuulize. Lini ligi ilianza wasipige kelele pa, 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 pa? Lini? Ligi ikianza ndo kawaida yao. Bado kidogo nasubiri watuambie kileleni kuna baridi, tunataka makoti. Alafu baadaye waanze kuwalaumu marefa na kipindi hiki shabiki yoyote wa Yanga tunayefahamiana akimlaumu refa au TFF anakula mbata.
Kwa nini?
Anakula mbata.
Kwa nini?
Wameshafanikiwa kutuaminisha kwamba wana timu nzuri bora ya ubingwa. Wameshafanikiwa kuwaaminisha wengi. Na wameshatuaminisha kwamba Simba bila Chama na Miquissone imekufa. Sasa sisi tunaojua mpira tunakwenda kutoa ubingwa tena kwa mpira uwanjani. Hatutatumia hizi mbinu hizi, timu inacheza kimataifa, hawaibusti, hawaipi morali, lakini ikicheza na Simba sare milioni 10.
Ndio.
Wamecheza mechi ya kimataifa Djibouti.
Ndio.
Sikuona watu wamebusti, wamewapa mzigo, sikuona.
Wanazungumza mechi ya biashara hiyo.
Lakini wanapokuja kucheza na Simba inaweka milioni 10. Tumia akili ujue Simba ni timu ya aina gani.
Na hata leo imewekwa mzigo pia.
Hata leo waweke na waweke sana. Simba ipo kuvisaidia hivi vilabu vidogo kupata hela, kwa sababu sisi tunajua ile inakotoka, tunajua inatoka wapi. Tunajua inakotoka, inazunguka tu nyuma inakuja. Na sisi Simba hivi vilabu vidogo, Ruvu, Daniel Ruvu jiandaeni, sijui na Mungu jiandaeni, Utakapopiga na nyie kuna mzigo utakuja. Nyie vuteni mzigo. Mkija uwanjani tutawapiga ili mzigo mvute.
Ndio, cha mwisho sasa cha kumalizia, labda nini ambacho unawaambia mashabiki wenzako wa Simba Sports Club waliokopo Dodoma lakini na Tanzania kiujumla?
Mashabiki wa Simba, kama kweli wewe ni mpenzi wa Simba, achana na propaganda za mitandaoni. Wacha kucheza mdundo wa ngoma inayopigwa Jangwani. Wao wamewekeza kwenye propaganda kwamba ameondoka Chama, ameondoka Miquissone, basi Simba sasa ni hovyo. Jamani, jamani, mimi nawaambia mashabiki wa Simba zile ili alifanya kwa bahati mbaya, hawatumii nguvu ile kwa bahati mbaya, ni zile zile propaganda na yale maisha yao ya kuigiza na kutafuta furaha ya bandia. Waacheni waendelee kupata hiyo furaha ya bandia, nyie fanyeni ukweli tu.
Nikushukuru sana kwa pamoja sana.
Asante sana.